Habari ya asubuhi, habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Channel 10, karibu tena siku nyingine tunakutana hapa, ni siku ya Ijumaa katika kipindi cha Baragumu Live, kipindi ambacho tunaangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, mada ambayo tunataka tuzungumze sote pamoja siku ya leo. Nikutakie tu, naendelea kukumbusha wewe ndugu yetu Muislamu, tunakutakia mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani Karim, hasa katika muda huu wa mfungo huu mtukufu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo hii tunakwenda kuzungumzia faida za mwezi huu wa Ramadhani. Mgeni wangu si mwingine ni yule ambaye anakuja naye kila Ijumaa. Nimemuomba na ameitika, tuendelee kuwa na mimi siku ya Ijumaa, nisaidie ndani ya mwezi huu mtukufu. Tulikuwa tunasema kuelekea mwezi mtukufu, sasa hatimaye tuko ndani ya mwezi mtukufu. Je, nini faida zipi ambazo tunazipata katika mwezi huu wa mwezi Ramadhani? Nikiamini kabisa kwamba mpenzi mtazamaji, si kwamba ufahamu haya, lakini tunaambiwa kwamba tukumbushane katika haya na kila siku na siku na siku. Sisi ni binadamu, tunaweza tukajikwaa, tukadondoka, tukasahau, lakini tunapokumbushana basi tunarejea katika mstari ambao unahitajika. Nikukaribisha Sheikh, karibu sana ustaz wangu.
Asante.
Karibu tuzungumze pamoja, tuongee na Waislamu na wale wasio kwa Waislamu waweze kufahamu faida za mwezi huu, mwezi wa Ramadhani, lakini vile vile kuweza kuzungumza na wale ambao sio Waislamu na magari wanaweza kuwasaidia wenzetu wa Waislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwamba labda nini tungewaomba asifanye ili kufanya mwezi hao wenzetu katika mwezi huu uwe mwezi kidogo mwepesi.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunaamini kabisa wanapokwazwa wakilalamika pembeni, maanake wanaharibu zile swaumu zao.
Mm.
Labda tuzungumze nao sasa hivi. Karibu.
Asante kaka Albert, nianze kwa salamu ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa rehma na kwa ukarimu wake na kwa utukufu kajalia tukaweza kupata tena fursa hii ya kukutana asubuhi hii kwa ajili ya kufikishana na kukumbushana wajibu wetu kama wanadamu. Lakini pia nimshukuru kaka Albert Allah ambaye katujalia kuweza kupata fursa, tumo ndani sasa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ulivyosema, tulikuwa tunazungumza kuelekea mwezi wa Ramadhani, sasa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na masahaba na ali zake ambao wamefanya kazi kubwa sana kueneza Uislamu katika dunia yote hii. Kaka Albert, tunatakiwa tumshukuru sana Mungu sisi ambao tumepata fursa ya kupata kudiriki mwezi huu wa Ramadhani, na tuseme ni ofa, tumepewa ofa na Mwenyezi Mungu ya kudiriki huu mwezi wa Ramadhani. Ni ofa kwa nini? Kwa sababu kaka Albert, dunia imekwisha. Dunia imeshafika mwisho, lakini ni vigumu watu kuelewa kwamba dunia imefika mwisho. Mimi kaka Albert nimetumia zaidi ya miaka 3 sasa nasoma somo linaloitwa Islamic Eschatology. Islamic Eschatology ni somo ambalo kwa Kiarabu inaitwa ilmu akhiru zaman, au ni somo linalozungumzia mwisho wa dunia, mambo ya end of times. Ipo Christian Eschatology, hapo Wakristo nao wana utaratibu katika Biblia imezungumza mwisho wa dunia, mambo yaliyozungumzwa na manabii waliopita, Nabii Isa, Nabii Muhammad na wale waliotangulia walizungumza mambo mengi sana ambayo yatajitokeza katika dunia hii itakapokuwa imefika mwisho. Sasa kwa mwezi huu wa Ramadhani, mwezi huu tumepata ofa kwa wale ambao bado tuna amani ya kufikiri na kufanya maamuzi ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala au kuwa mfuasi wa shetani. Tuna siku 29 au 30 kufanya maamuzi. Kama utafanya maamuzi sahihi ya kumwelekea Allah, basi una nafasi ya kipekee ya kutubia. Mwaka unaokuja ni sehemu chache sana duniani ambazo zitakuwa na amani. Watu watakuwa katika misukosuko, watu watakuwa katika migogoro mikubwa sana. Kwa hivyo mwezi huu wa Ramadhani tuutumie sana, tuutumie vizuri kujipinda na kuumiza miili yetu, kufanya ibada, kufanya toba, kumwomba Mwenyezi Mungu maghfira ili tuweze kupata rehema zake. Kaka Albert, mwezi huu wa 11 unafanyika uchaguzi wa Marekani. Najaribu kueleza kwa nini nasema hivi. Huu uchaguzi wa Marekani kwa vyovyote vile itakuwa ni baina ya Donald Trump au Hillary Clinton. Lakini wameandika katika mtandao wa BBC, wanasema kwamba ile one of the 10 global risk ni Donald Trump kuwa Kuwa rais wa Marekani. Ni vitu hatari sana. Watu wa uchumi wanasema kwamba security, usalama wa dunia utakuwa mdogo sana kama huyu bwana atakuwa rais. Lakini kama hatokuwa rais, akawa rais Hillary Clinton, ni jambo tena zito kwa sisi ambao tunaamini vitabu vya Mungu. Mungu alipotuumba sisi wanadamu alituelekeza kwamba wanaume ndio watakuwa viongozi wa wanawake. Kwa hivyo historical haijawahi kutokea. Kwa mara ya kwanza rais wa dunia, maana rais wa Marekani ndio rais wa dunia, atakuwa mwanamke. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ikitokea kipindi wanawake wakatawala wanaume, hiyo dunia inaongozwa na shetani, afadhali kuishi chini ya ardhi. Kwa hivyo kutatokea na machafuko kwa sababu shetani anafanya shughuli zake kupitia wanawake.
Ina uhusiano gani hapo na huu mwezi mtukufu?
Kuna mahusiano kwa sababu tukiyatambua haya mapema sasa hizi katika hizi kumi la mwanzo hili, tutaongeza jitihada. Wiki iliyopita nilisema kwamba ili mtu aweze kufanya toba, ziko njia tatu ambazo zinamfanya mtu ahamasike zaidi kutubia kwa Mungu. Moja, mtu akiwa mgonjwa sana, amelazwa, yuko kwenye drip, hawezi kuongea, ukimkumbusha kumhusu toba anafanya haraka haraka. Lakini jambo la pili, mtu akiwa mzee miaka 70 kwenda mbele, anajua mimi umri wangu wakati wote nitafanyaje, nitakufa. Na ndio maana ukienda katika makanisa na misikiti Ulaya kumejaa wazee, kwa sababu hawana shughuli ya kufanya, wao wanaona kwamba muda wao umesha kwisha. Lakini jambo jingine ni pale mtu unapojua kwamba muda wako wa kuishi hapa duniani umeisha. Kwa mfano, tunapojua kabisa kwamba dunia imefika mwisho, hii itakuwahamasisha wewe kufanya toba kwa nguvu bila kusita. Kwa hiyo tunajaribu kuzungumza haya ili tuone kwa nini nasema kwamba mwezi huu wa Ramadhani ni ofa. Lakini tukiacha hilo swala, hilo ni la kidunia. Kwetu sisi Waislamu ni muda wa kufanya toba ya kweli. Kwa nini? Kuna matukio mazito sana yanayotutokea sisi Waislamu. Mwaka jana mwezi wa Dhulhijja, wakati wa ibada ya Hija, haijawahi kutokea katika historia toka Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam amejenga ile nyumba ya Kaaba, yule msikiti wa Maka ule tunaokwenda kuhiji pale. Mwaka jana wamekufa watu zaidi ya 4,000 kwa mujibu wa vyombo vya habari. Kwanza kreni lilipiga watu zaidi ya watu 150, alafu wakati wanamalizia ile ibada wanapiga mawe shaitani, watu wakakanyagana wakafa zaidi ya watu 4,000. Kilichotokea sasa ni Waislamu tuna madhehebu makubwa mawili, Shia na Sunni, ambazo haya madhehebu makubwa mawili yanaendeshwa na nchi kubwa mbili za Kiislamu, Saudi Arabia pamoja na Iran. Mahusiano ya kidiplomasia baina ya hizi nchi mbili yakavunjika, na hizi ni super power countries katika nchi za Kiislamu. Kwa hivyo Saudi Arabia ambayo ndiye anayemiliki hija, anayeendesha, anayesimamia hija, haelewani na Iran. Na waliokufa wengi katika ile ibada ya hija mwaka jana walikuwa ni raia kutoka Iran, yani wa dhehebu la Shia. Sasa huu umesababisha mtafaruku mkubwa na kuvunja diplomasia, yani mahusiano ya kidiplomasia hizi nchi mbili. Wamekuwa katika mjadala juu ya hija inayokuja. Saudi Arabia ameshatoa tamko kwamba mwaka huu wa hija unaokuja, bado miezi mitatu, amepiga marufuku mahujaji kutoka Iran. Hili ni jambo hatari sana kwetu sisi Waislamu. Kama walikufa 4,000 na hizi super power country mbili na ndizo zinazogombana katika vita vya Yemen, ina maana hija ya mwaka huu itakuwa ni hija ambayo huenda ikatimiza kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba la taqumu saa hata la yuhajja albayt. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kiama kitasimama kwanza na hija itafanyaje? Itasimama. Hii inaonesha kama wameshazuiwa Irani kwenda kufanya hija, huenda kama watakataa kwamba sisi hatukubali, hija ikapigwa marufuku, kwa sababu kutatokea vita vikubwa sana. Kwa hivyo mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi muhimu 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 kwa mtu anayempenda na kumwamini Mwenyezi Mungu kutubia.
Lakini jambo la mwisho kwa nchi yetu ya Tanzania, kabla hatujaingia kwenye faida za mwezi wa Ramadhani, nchi yetu ya Tanzania iko katika awamu ya tano ya uongozi. Nilikuwa nasikiliza hotuba ya bajeti Dr. Mpango. Miongoni mwa vitu alivyonifurahisha sana yule dokta ni kuzungumzia swala la muda. So Tanzania tutumie vizuri muda. Na mimi nawashauri wa Tanzania waumini tutumie vizuri muda. Mungu aliapia nyakati, wadhuha walfajiri wala asri, aliapia mida ya asubuhi, aliapia muda ya jioni, akitufundisha nyakati. Katika Biblia kuna kitabu cha nyakati. Ni muhimu sana kujua nyakati tulizokuwa nazo, hata tunapofanya budget na kuprogram maisha yetu ya mbele, tujue kwamba nyakati hizi tulizonazo ni nyakati gani. Kwa hiyo kaka Albert, nilikuwa najaribu kueleza kwa kifupi sana kwamba tuna mwezi huu pekee ambao nchi chache sana ndizo zitakazokuwa na amani katika mwaka ujao wa mwezi wa Ramadhani kama huu. Kwa hiyo tutumie vizuri mwezi huu wa Ramadhani kutubia. Kwa Waislamu tuzidishie imani, kwa wasiokuwa Waislamu basi tutafakari zaidi juu ya mafundisho yetu ili tuangalie ni namna gani tunaweza tukaupata ufalme wa mbingu. Sasa kwa wale watu wa kweli watakapoamua kutubia makosa yao yaliyopita na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameahidi kusamehe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man swama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufila lahu ma takaddama min dhambi. Mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani kwa imani, akawa na imani kweli, mimi nafunga huu mwezi wa Ramadhani kwa sababu nimeamrishwa na Mungu nifunge, wahtisaba, na nataraji kwamba mimi nitapata malipo kwa kushinda njaa, kuacha vyakula. Mwenyezi Mungu anasema atamsamehe mtu wa namna hiyo madhambi yake yote yaliyotangulia.
Sasa mtu atafahamu vipi kwamba funga yake hii ni safi, funga yake hii imefuata taratibu ambazo Mtume Muhammad amesema kwamba tufunge na akafunga? Mtu mwingine anasema kwa nafunga, lakini kumbe ufungaji yake inakuwa sio safi.
Ndiyo. Mtu atafahamu kwamba anafunga na funga yake imetimia pale atakapotimiza masharti ya funga. Ziko sharti za funga ambazo tutakuja kuzizungumza wakati ambao utakapokuwa umeturuhusu. Lakini kikubwa ni kwamba, kwa mfano, mwenye kufunga amekatazwa mambo machafu na maovu. Yale madhambi yote uliyokatazwa unatakiwa uyaache. Mfano kusengenya, kusema uongo, kutizama kwa matamanio. Saizi wanawake dada zetu wanatembea uchi, sasa wanatushawishi mpaka zile somo zetu zinakuwa mtihani. Na yale machafu, uharibifu, ufisadi, kuchukua haki za watu. Kama uko ofisini umefunga alafu utendi haki au usimamii uadilifu, unakula rushwa, unapora rasilimali za nchi, hiyo funga ni njaa tu. Utapata faida ya kimwili kama tutakavyoweza, kwa sababu funga ina faida mbili, ina faida za kiroho na ina faida za kimwili. Kwa hivyo kufunga kule kulikokusudiwa ni kule kufunga kwa kuacha maovu na maasi ili uweze kupata uchamungu. Kwa sababu Mungu ametuambia amri hii ilishuka kwa waumini, enyi mlioamini, ni lazima kwenu kufunga kama ilivyokuwa wale waliotangulia ili muwe wacha Mungu. Hiyo ni aya ya Qur'ani sura ya pili aya 183. Kwa hivyo kwanza, kabla hujaanza kufunga, unatakiwa utengeneze imani yako, uwe na imani ambayo imekamilika. Sasa baada ya kuwa na imani, kwa sababu sisi Waislamu kuna ngazi tatu kabla hujafa unatakiwa uzipitie. Kwanza uwe Muislamu. Ukishakuwa Muislamu unaanza kufanya jitihada za kuwa na imani, uwe muumini. Ukishakuwa muumini unapanda ngazi nyingine ya mwisho ya kuwa mcha Mungu. Sasa Mungu akasema inna lilmuttaqina mafaza, watakaofaulu maisha ya dunia na kesho akhera ni wacha Mungu. Kwa hivyo ngazi ya kutoka katika uumini kufika katika ucha Mungu, Mungu ndiye akapitia swaumu. Kutiba alaikumus siyam, ni lazima kwenu kufunga kama ilivyokuwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattakun, ili muwe wacha Mungu. Kwa hivyo faida tunayoipata baada ya kufunga vile ambavyo umetakiwa kufunga kwa kufuata taratibu zote, Ni kuwa wacha Mungu. Kaka Albert, anayetuzuia sisi tusiwe wacha Mungu ni shetani.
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 Aha, tuna vita kubwa sana huyu shetani.
Sasa shetani, Mungu anatupa ofa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Shetani amefungwa minyororo. Mtume swalla salam anasema pindi unapoingia mwezi wa Ramadhani, milango ya peponi inafunguliwa na milango ya Jahannam inafungwa na mashetani yote yanafungwa. Kwa hivyo ukiona Muislamu saizi bado hajamuelekea Mungu katika mwezi huu wa Ramadhani,
Shida sio shetani hapa.
shida sio shetani, shida ni yeye mwenyewe, kwa sababu mashetani wako wa kijini na kibinadamu, minal jinnati wa nas.
Shida ni yeye mwenyewe.
Sasa wanaofungwa ni mashaitani wa kijini ambao hasa wao ndio pampu ya kumshawishi mwanadamu. Sasa kama ile pampu haifanyi kazi bado na mwanadamu huna kishawishi, lakini bado unafanya vitendo vya kishetani. Sasa hii ni hatari, hii ni hatari. Lakini iwapo tutatumia vizuri fursa hii, huna sababu.
Kwa hiyo hapo unakuwa huna sababu tena. Uweze kusema shetani alinidanganya.
Shetani kafungwa.
Hana kazi. Kisingizio hamna.
Shetani kafungwa. Sasa wewe kwa nini usimwabudu Mungu? Ina maana wewe mwenyewe ndiyo shetani na wewe mwenyewe ndio unaotusababishia wale waumini. Hatuhitaji tena kumjadili shetani wa kijini. Sasa kumbe binadamu wenzetu yeye anacheza ile namba ya shetani.
Amefanya substitution.
Amefanya sub, super sub. Unakuwa super sub wa shetani. Sasa hii ni hatari. Kuwa wakala wa shetani. Tumuombe Mwenyezi Mungu kaka Albert atunusuru na sifa hizi mbaya.
Haya, ngoja niongee na watazamaji hapa, nikukumbushe tu kama ndio kwanza unaungana na sisi, sasa hivi upo kwenye kituo cha televisheni kilicho bora kabisa ni Channel 10 na kipindi hewani ni Baragumu Live. Naamini kabisa unafuatilia kwa makini, unapata tija haya mazungumzo tunayofanya hapa na Ustaz Hamza Issa ambaye anatokea Jumuiya ya Waislamu Misugusugu Kibaha Pwani. All way from Kibaha Pwani amekuja hapa tuzungumze mimi na wewe faida za mwezi huu wa Ramadhani. Naamini kabisa mpenzi mtazamaji, hususan wewe ambaye ni Muislamu upo kwenye funga, hizi ndizo faida ambazo unazipata. Na hapa ametuambia kwamba kabla sisi tukiwa hapa duniani, kwanza unatakiwa kuwa Muislamu, pili unatakiwa kuwa muumini, na tatu unatakiwa kuwa mcha Mungu. Sasa hizi ni hatua za kufikia, za kupita, na wale ambao wanakuwa wacha Mungu basi wanaambiwa kwamba hii milango ya heri inakuwa moja kwa moja iko wazi, kwa maana wanaishi na kuendana kadiri Mwenyezi Mungu anavyosema. Hiyo ndio kutokana na maandiko ambayo yameandikwa katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Hadi kadhalika, tunataka tunakumbushana kwa wale ambao wanaweza kaanguka kwa njia moja ama nyingine kuinuka, kwa sababu tunaambiwa Mungu wetu mwenye huruma, ukitubia dhambi unaweza kupata rehema na kusamehewa dhambi. Hicho ndio kitu tunakizungumza hapa katika mwezi mtukufu. Lakini kikubwa kabisa tunaambiwa kwamba shetani sasa hivi amefunga minyororo, yupo huko. Unachokifanya sasa hakina tena kusema kusingizia kwamba shetani alinizidia, shetani alinifanya kitu fulani. Nikukumbushe basi, ni muda mwafaka sasa kwanza kutafuta line zetu za simu hapa. Upige simu tuzungumze pamoja. Piga simu tuzungumze pamoja. Uliza maswali kwa shehe wetu hapa. Una kitu cha kuweza kushiriki na Waislamu ambao wanafuata hivi sasa, kitu kizuri nadhani wakiambiwa, wakikifuata, watakuwa umeokoa baadhi ya Waislamu ambao wanafuata hichi kipindi. Fanya hivyo sasa, natafuta line za simu tuzungumze pamoja. Wakati tunasubiri line za simu zifunguke na waanze kupiga simu katika namba ambazo unaziona kwenye runinga hapo, kuna kitu na mimi nataka kuzungumza sasa katika mtiririko wako. Karibu.
Asante kaka Albert, nilitaka kuzungumza kwa sababu wapo watu wengi sana wanatamani wafunge, washiriki pamoja na sisi kufunga.
Ndio.
Lakini watu wengi hawaujui Uislamu. Wanatuona Waislamu tunafunga, lakini hawafahamu hasa Uislamu ni nini. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa muhtasari.
Kwa muhtasari kabla hujazungumza tumsikie huyu hapa kwenye line ya simu. Hello? Hello?
Halo, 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 Albert Kiwara.
Salama ndugu yangu, habari yako? Nani mwenzetu?
Halo, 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 Albert Kiwara.
Nakusikia vizuri, karibu.
Mimi Abdalla Mohamedi, Abdalla Mafuta hapa Vigwaza Chalinze.
Kutoka Vigwaza Chalinze, karibu.
Bwana mimi Abdalla Mafuta Chalinze.
Sawa, punguza sauti ya runinga hapo ulipo.
Abdalla Mafuta Chalinze hapa.
Punguza sauti ya runinga yako hapo nyumbani.
Mimi bwana, swala langu ni kwamba bwana Albert Kiwara ni kwamba kusema ukweli, huyu shehe namshukuru Mada mzuri hapo, lakini kuna swala moja ni kwamba kwa sisi Waislamu hii funga watu wanaipenda sana, lakini sasa ufungaji wetu sisi kusema ukweli, mheshimiwa, inakuwa kidogo tabu, kwa sababu tunaambiwa na mashehe hawa hao, unaambiwa ukifunga sijui usifanye hiki, sijui usitizame hiki, sijui usione hivi, ukifanya hivyo umekosa, sijui ukifanya hivi kidogo labda bahati mbaya umejamba, sijui ukafanya hivi, yaani vinokoteo vingi kweli kweli ambao kwa kweli unashindwa kufanikisha. Sasa na mtu atakiwa uwe na udhu, uwe na nini, sawa, najitahidi, lakini kuna wakati mwingine ndio kama hivyo, unaambiwa ukienda ukimwona mwanamke usimtazame matako, sijui ufanye hivi, yaani usiwe na mawazo mengine mabaya mabaya na nini.
Eh? Bwana kaka, lugha ngumu.
Sasa wakati unapofanya mawazo mabaya unaambiwa bado kufunga, kitu ambacho kwa kweli sasa kinakatisha tamaa. Tena hatukatai, ndio binadamu atakiwa ufanye mazuri, lakini sasa wakati mwingine binadamu mambo duniani hapa, Mwenyezi Mungu mwenyewe kaumba uzuri na Mwenyezi Mungu mwenyewe kaumba ubaya huu. Sasa wewe macho haya aone ni mazuri tu peke yake, ukiona kibaya basi umefanya makosa, watakiwa sijui nini ufanye hivi, yaani watakiwa uwe katika hali ambayo vidokezo vyake vingi vinafikia sehemu sasa mtu wakati mwingine kule kufunga kuna kupatia tamaa, lakini kusema kweli kama sisi wengine maamuma hujui lolote, lakini wakati mwingine unashinda. Wengine wanakwambia wewe kufunga bwana umeshinda wewe, umeona nimefanya kwa sababu kusali kufanya nini umeshinda.
Haya.
Wewe mtu akakatisha tamaa kabisa. Wakati mwingine unaambiwa wewe na shehe na mambo mengine mengine ambayo kwa kweli yanafikia sehemu mtu unapata unavunjika nguvu. Lakini hii kufunga, kila mtu anataka kufunga, lakini sasa hivi vile vingine zile madoido mengi, mara atakiwa sijui ufanye hivi ufanye hivi ufanye hivi ufanye hivi.
Haya. Haya, asante.
Sasa wewe mtu mmoja wewe utawezaje? Na kama kufanya hivyo naambiwa kufunga umeshinda na njaa. Sasa hilo kwa kweli shehe, naona kwa kweli ningekuomba bwana unifafanue vizuri, ili mradi watu wengine sisi maamuma tuone imani. Hivi mimi nikishinda na njaa au nikikaa kuto, maana mimi najua kwamba kufunga ni kule kutokula na kunywa basi na kule kufanya mambo ambayo sio mazuri, na ndio kweli mtu anafanya, lakini unaambiwa baada hivyo au kutimiza sala, kusali, kufunga. Kama umefanya hivi sijui umeona matatizo hivi, sijui namna gani umesema hivi kufunga. Sasa hilo kwa kweli linakatisha tamaa sana kabisa kabisa kabisa.
Haya.
Hebu tufafanulie bwana, na maisha nikisema kwa kweli bwana, kushukuru bwana Albert Kiwala na bwana Shehe hapo, kushukuru bwana hasa zaidi bwana wewe Kiwala unapofanya mambo yako katika hali ambayo ya kutujuza sisi wa Tanzania na baadhi ya wananchi ya binadamu wote kwa ujumla. Kipindi chao kizuri kweli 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 kabisa, kinaelimisha. Na kama kweli Tanzania ingekuwa na mambo kama haya, sasa wakati mwingine Tanzania vipindi vikubwa kabisa vinachukua nusu saa, leo mambo ya muziki sijui nini gasi ya mambo biga, yaani watu baada ya kuwaelimisha watu waelewe wajue, lakini hamna wala Kiwala wewe unajitahidi kweli bwana, kia Mungu mtume tena bwana, sijui Mungu mimi nasema bwana, huyu Magufuli kwa nini hakuoni wewe?
Haya, asante.
Asante.
Bwana Mafuta, afu jirani yako huyo.
Jirani yangu yuko hapa karibu, tunapishana kidogo huyu bwana Mafuta.
Kapwa Kibaha hapa sasa lakini Bwana, hapo na lugha kali. Upiga simu tafadhali, jaribu kuweka staha. Staha ya lugha ni muhimu sana. Uzungumze, kuna viungo tuna maana yake, kuna namna ya kuvitaja. Usizungumze hivyo. Usizungumze moja kwa moja. Hebu tupokee simu mpaka hapa na robo, tukirejea tuende moja kwa moja. Karibu. Hello? Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa salama.
Haya, tushukuru umetupigia kutusalimia. Haya, piga simu tafadhali, nitapiga tuna dakika. Okay, hii hapa. Hello? Hello?
Halo?
Karibu, nani mwenzetu uko wapi?
Niko Iringa, Abdurrahman bin Said bwana.
Abdulrahman toka Iringa. Karibu sana. Nilijua utapiga simu wewe.
Naam.
Karibu.
Labda mimi katika mchango wangu swala hili, kwanza nilipenda ili tufikie lengo la funga yetu na pia tupate faida katika ibada yoyote, wacha funga tu, kuna masharti mawili muhimu sana.
Ndio. Ndio.
Hii sharti ni ikhlas wa mutabaa, yani ikhlas kwa maana kufanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini mutabaa ni kufanya tendo kwa usahihi. Na tunaposema kufanya ibada kwa usahihi au matendo kwa usahihi, matendo yote katika maisha yetu, hakuna njia ya mkato ila kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio mwalimu wa mwongozo huu wa Mwenyezi Mungu, yaani Qur'an.
Kwa hiyo ili tuweze kufikia katika lengo la funga la uchamungu, laalakum tattakun, ili tupate uchamungu, lakini ili tufikie pia lengo la kupata faida ya mwezi wa Ramadhani. Maanake faida ya mwezi wa Ramadhani ni kusamehewa madhambi, na huku kusamehewa madhambi ni lazima kwanza tuwe na imani na tutaraji, kama alivyosema ndugu yangu, kuna hadithi mbili zimeeleza kwa njia tofauti. Man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hasa mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani kwa imani, kwa imani bi maana kwa ikhlas, unafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, alafu ukawa unataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu, sio unafunga kimazoea kwamba bwana, kwa kuwa wengi wanafunga na mimi sasa itakuwaje bwana, wacha niingie na mimi kwenye. Hapana, ufunge kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini ufunge kwa kutaraji pia malipo kwa Mwenyezi Mungu. Ghufira lahu ma taqaddama. Angalia hapo sharti kwamba ufunge kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa imani, kwa maana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu, utapata faida ya kusamehewa madhambi. Lakini hadithi nyingine ikaja, riwaya nyingine imekuja, man kama ramadhana imanan, mwenye kusimamisha ibada, yani ya hii ya saumu, kwa maana kusimamisha sala ya usiku, bimaana taraweha, kwa imani, lakini kwa kutaraji malipo Mwenyezi Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi yaliyopita. Kwa hiyo kuna mambo haya mawili muhimu sana, napenda niwakumbushe Waislamu: ikhlas wa mutabaa, kufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yaani kufanya kitu kwa ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaelewa lipi ni haramu, lipi ambalo litakufanya wewe uharibu saumu yako, kwa sababu kuna hadithi nyingine imeeleza kwamba mtu ambaye hataacha maneno ya kipuzi au kutenda matendo ya kipuzi, basi Mwenyezi Mungu hana haja ya kuacha kula kwake na kunywa kwake. Angalia hadithi ilivyokuja. Yaani kama utatenda matendo ambayo hayastahiki, ukakaa tu bila kula na kunywa, Mwenyezi Mungu hana haja ya hiyo kula kwako na kunywa kwako. Yeye anachohitaji yale matendo yaendane na maamrisho aliyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukatazike na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lingine ningependa labda Sheikh anifafanulie au aniwekee wazi, kuna kitu amezungumza kwamba kuna madhehebu makubwa mawili ya Sunni na Shia. Hebu anipe, sijui anieleze vizuri. Shia nao ni Waislamu, wana nafasi kuwa ni Waislamu na wana nafasi kuwa ni madhehebu kweli ya Kiislamu. Hebu aangalie vizuri, nataka aipitie vizuri, awasome vizuri hao Mashia. Wana nafasi kuwa ni Waislamu na wana nafasi kuwa ni sehemu ya madhehebu ambayo tunaamini kwamba ni ya Waislamu. Labda hili nayo atuweke sawa vizuri inshallah.
Haya, haya, hiyo tutatafuta mada nyingine, sio leo.
Wengi Shia ni sehemu ya maadui wa Kiislamu. Sasa sijui kama ndani ya madhehebu.
Haya, asante, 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 asante. Hiyo neno madui sio nzuri sana, sijaipe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante, asante wote. Tusitengeneze uadui, tusitengeneze adui, wote ni wamoja, wote ni Tanzania, wote watu wa Mwenyezi Mungu. Hiyo swala ya ushia na nini, hiyo nadhani tuiache leo, tusizungumze, tusiache kwa sababu nadhani sio mada yetu hapa.
Hiyo sio mada yetu kabisa. Sisi tulichokuwa tunajaribu kueleza hapa kaka Albert ni hali ya mazingira tuliyokuwa nayo. Hatutaki kuingia huyu ni nani, huyu ni adui, sio tunaeleza ni kitu gani kiko duniani na kitu gani kinachoweza kutokea, amani inavyoweza ikavunjika wakati wowote. Kuna migogoro mikubwa iko Yemen, kuna migogoro mikubwa iko Syria, kuna matatizo yamesababishwa kutokana na hija ya mwaka jana. Sasa tukiingia katika kwanza kufanya humu, ina maana tunachochea amani na ile tatizo liwe kubwa. Kumbe ziko namna, tukipata muda mwingine sasa wa kuweza kulizungumza hili jambo na Waislamu wakafahamu kwamba hili jambo linaweza likaangamiza Uislamu wote duniani na ikawa ni faida kwa wasiokuwa Waislamu kama hatutokuwa makini. Lakini leo mada yetu tulitaka tuzungumze faida za swaumu, kwa maana nilitaka, hii ulikuwa ni utangulizi, nizungumze historia ya swaumu, nizungumze nini maana ya swaumu, alafu ni faida gani Ambazo unazozipata kwa mtu ukifanyaje? Ukifunga.
Haya.
Na ni hasara gani unazozipata ukiacha kufanyaje?
Kufunga.
Kufunga. Historia ya saumu.
Utakuja tuanzie hapo historia ya saumu, lakini sasa tuwe kwenye mapumziko mafupi, tutoe wasaha wa matangazo na baadaye tukirejea tuanzie hapa kwenye historia ya saumu. Mpenzi mtazamaji, hii ni Baragumu Live.